Mvua zinaponyesha kuna mambo mengi yanatokea. Kwanza la kwanza, mvua zinaponyesha kuna mambo mengi yanatokea. La kwanza kunakuwa na maji. Maji yanapokuwa mengi, si mnafahamu tuna vyoo huku na vyoo vyetu vingine vingi tumevijenga tu katika kiwango cha chini. Kwa hiyo havizuii pengine maji yasiingie mle ndani. Yataingia kwa maana ya kwamba yale maji yatachafuka, yatabeba kinyesi, yatakisambaza sehemu nyingi. Na hizo sehemu zinazosambazwa, sehemu nyingine si zina maji ya kunywa. Kwa hiyo maana yake kwa lugha rahisi kwamba na maji ya kunywa nayo yatafanya nini? Yatachafuka. Lakini ukweli usiopingika, uchafu kama kinyesi, wadudu wengi wa magonjwa wanapenda kuzaliana kule. Kwa hiyo wakiwa wako chooni kule wametulia, kunakuwa hakuna shida yoyote. Ila unapotoka chooni kuja huku kukutana na binadamu sasa kugusana naye, ndio changamoto zinatokea. Kwa hiyo tunategemea pengine kunaweza kukawa na milipuko ya magonjwa kama malaria, lakini kuna magonjwa kama kipindupindu au kuhara, sisi tunaita kuhara au kuhara damu, na magonjwa ya matumbo pia kama typhoid ya magonjwa mengine. Sasa magonjwa haya yote ni magonjwa ambayo ni ya kuambukiza, lakini ni magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika, na yanaweza kuzuilika pengine kwa njia nafuu kuliko kuyatibu. Kutibu typhoid, homa ya matumbo, ni gharama kubwa, ila kuizuia inaweza ikawa ni gharama nafuu sana. Na siku zote huwa tunaamini kwamba kinga ni bora kuliko nini? Kuliko tiba. Tuambiane tu ukweli, kwa sababu ukishaanza kuugua shughuli zako zitasimama, utatumia gharama za matibabu na nini. Kwa hiyo kinga ni muhimu. Nini sasa tufanye? Nimetaja baadhi ya magonjwa kwamba ambayo yanaweza yakatokea wakati mvua zinaendelea au hata baada ya mvua. Nikasema kwa mfano malaria inaweza ikaongezeka. Huku kwetu kwenye halmashauri yetu malaria haiko juu sana, lakini kwa kipindi cha hivi karibuni tumekuwa pia tukipata wagonjwa wachache wachache wa malaria. Na malaria ni ugonjwa ambao unaambukizwa na mbu. Na kipindi cha mvua hawa mbu wanazaliana kwenye maji. Kwa hiyo kipindi cha mvua tunakuwa na madimbwi madimbwi madogo madogo mengi. Kwa hiyo tunategemea mbu watazaliana kwa wingi. Na kama mbu akizaliana kwa wingi, uwezekano wa kusambaza malaria utakuwa ni nini? Ni mkubwa. Lakini hawa mbu sio malaria tu, wamegusiwa pia na nani, na afisa mifugo pale. Mbu wako aina nyingi na wanasambaza magonjwa mengi, ikiwemo hiyo homa ya bonde la ufa, lakini kuna magonjwa ya minyoo pia yanasambazwa na mbu, matende na mabusha, si mnasikia? Na yenyewe haya yanasambazwa na mbu hao hao, lakini kuna malaria na yenyewe pia yanasambazwa na mbu hao hao. Kwa hiyo kitendo tu cha kutokuwadhibiti mbu tukawaacha wakazaliana kwa wingi, maana yake ni kwamba tayari tunaanza kujihatarisha na magonjwa mengine mengi. Sasa hawa mbu tutawadhibiti vipi? Wanazaliana kwenye madimbwi ya maji. Kwa hiyo tuhakikishe wakati tunaelekea kwenye kipindi hiki cha mvua sasa, tuangalie sehemu ambazo zina madimbwi ya maji na vidimbwi vingine vidogo vidogo, kwa mfano vikontena vifuu na nini, ambapo tunaweza tukafanya usafi tu vikawa havipo. Kwa hiyo yale maji hayatakaa kwa muda mrefu. Maana sio kwamba leo kwa leo mbu atataga. Maji lazima yatulie kwa muda mrefu kidogo, siku 7, siku ngapi, yani kwa hiyo ni hivyo. Kwa kifupi tufanye hivyo. Lakini lingine jambo ambalo ni la msingi tuliseme sasa, kuna haya magonjwa ya kuharisha na matumbo. Haya ndio yanakuwaga mengi sana kwenye msimu. Nafikiri wengi ni wenyeji hapa, mshai kusikia hata sijui ni 2015 sikuona kipindupindu huku, si ndio? Na ni kipindi kile cha mvua. Na hata sasa hivi tunapozungumza kwenye mkoa wetu wa Arusha kuna sehemu na kwenyewe pia kumeshaanza kuna wagonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo niwaambie kwamba tuchukue tahadhari sasa. Tuchukue tahadhari kwa maana kwamba na kipindupindu ni ugonjwa wa uchafu. Ukiugua kipindupindu umekula kitu gani? Au siseme uchafu, tutaje tu kabisa, yani panyooke. Hii tunaita kinyesi, sisi tunasema mavi, tunaita hivyo. Kwa maana ya kwamba ili uugue kipindupindu, yani wewe haipingiki kwamba utakuwa umekula nini? Mavi. Na umeala kabisa vizuri tu kuyafurahia. Na kuyala mavi unaweza ukayala kwa njia nyingi. Kwa mfano, labda mtu umeenda kujisaidia afu hukunawa vizuri, ukaja ukashika chakula ukala. Si kutakuwa kuna chembe chembe za mavi zimebaki, unaziingiza tumboni, si ndio? Lakini tuseme wewe huna kipindupindu. Kwa hiyo ukiona umeugua kipindupindu, maana yake umekula mavi ya mtu mwingine ambaye anaugua ugonjwa wa nini? Wa kipindupindu. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba, lakini sio hivyo tu, kuna njia ya maji pia. Kinyesi au hayo mavi kipindi mvua ikinyesha si inayaibua, si ndio? Yanaenda kwenye maji. Kule kuna vijidudu. Kwa hiyo ukiyachota yale maji ukiyanywa bila kufanya nini? Bila kuyatibu, kwa maana kuyachemsha au kuyawekea klorini, unaweza kupata hayo magonjwa ya kuhara na magonjwa mengine ya minyoo. Sawa ndugu zangu. Sasa mkutano sio wa afya peke yake, kwa kuna watu wengine tusiongee sana, lakini muelewe kwamba kuna vitu vichache ambavyo tukivifanya afya zetu zinakuwa imara. Cha kwanza tumesema ni usafi wa mazingira, kuyatibu maji, si ndio?
Lakini wakati mwingine kuzuia mazaliano ya wadudu, lakini pia unaweza kujikinga wewe mwenyewe. Hawa mbu si wanang'ata, si ndio? Unakuta muda wa usiku mtu anakwenda kunywa bia, amevaa kaptula. Unaacha nafasi kubwa ili mbu wafanye nini? Wang'ate, unaruhusu maambukizi. Lakini unaweza ukaamua ukaukava mwili wako vizuri ili mbu wasifanye nini? Wasikung'ate. Lakini ukienda kulala pia uweke nini? Neti au chandarua ili kuepukana na hayo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kufanya, elimu nyingine tutaendelea kuzitoa, lakini kwa leo tu tuelewe kwamba kuna nia njema ya serikali kwamba watu msipate magonjwa, mjikinge na magonjwa. Wakati mvua zinakuja tuzitumie kwa neema ya uzalishaji, lakini tuweze kujiepusha na magonjwa. Lakini ikitokea pia kama kuna mtu ni mgonjwa, asikae nyumbani, awahi kwenda kuripoti hospitali ili apate ushauri pamoja na matibabu ya mapema ili kuzuia magonjwa kuenea. Jamani, asanteni sana, naomba niache nafasi kwa wengine.